Kwa mfano, mafuta umeenda kununua ni mafuta ya nywele. Wewe unafahamu kwamba ni mafuta ya nywele, si ndio? Ni mafuta ya nywele. Je, unajua namna ya kuyatumia? Je, unajua namna ya kuyatumia? Na je, ukizidisha inakuwaje? Je, unajua? Haujui, si ndio? Kwa maana ya kwamba itabidi uchukue ile karatasi uisome, uielewe, ndipo utakapotumia kile kitu vizuri kwa usahihi zaidi na unapata matokeo mazuri. Vivyo hivyo hata Mungu wetu hakutuacha sisi hivi hivi. Akasema hao wanangu nikiwaacha tu waendelee kuishiishi, nataka hao watu wanifahamu mimi. Akaandaa Biblia, akakusanya watu mbalimbali, akawafunulia maneno yake kwamba yaandike, wawafundishe watu, kwa maana kwamba huyu mtu amfahamu Mungu, amjue Mungu na atembee katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitambua akaona kwamba huyu mwanadamu hawezi kuishi hivi hivi. Sehemu yoyote ukianza kuangalia utaratibu wote, serikali kama ingekuwa tu sheria inasema tu zinakaa kichwani, hakuna hata mmoja ambaye angekuwa amezishika. Ndio maana na wao wakahifadhi katika kitabu, ili nini? Mtu anapokosea akubali, baba,